Yes, bwana, mambo vipi master, watazamaji wa Mastaz TV? Mimi naitwa Alex Ali 26 kitengo ndo baba, nyuma kamera niko na Kabisa Mtumbadi. E bwana, leo tuko kivingine sana, leo tuko siku ya kutofauti kama unavyoona hapa, tuko na moja kati ya mdada ambao anafanya vizuri kwenye muziki, aidha kwenye Bongo Flava, anajitaga Stasha, ila pengine kuna namna majina yamebadilika. Ngoja tudondoke naye kwenye saini. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unajua familia ishakuwa kubwa, pengine ungejitambulisha kwa majina.
Ah, ni hilo hilo Stasha.
Stasha imetokana na nini?
Ni jina langu tu hivyo hivyo.
Ambalo baba ameamua kukaa chini akasema hebu ngoja uishi na Stasha.
Eh, mimi ni Stasha.
Stasha sio kwamba eti imetokana kwa sababu wewe ni star sijui vitu kana hizo.
Hapana, niliona jina langu ni zuri kwa nikaona hamna haja ya kuchange. Yes.
Sawa, labda tuambie safari yako ya muziki sasa hivi iko vipi? Aidha maendeleo ya muziki wako ukoje?
Kwa sasa hivi namshukuru Mungu kwa sababu mambo sio mabaya. Yes.
Mara mwisho tulikutana kwa Diki. Tuseme ilikuwa ni tuzungumzie masuala ya mwaka jana hapo. Hem, tuzungumzie hapa katikati vipi tena? Maana kuna sometime tulikutana na Diki akasema kuna namna ulijiondoa kule.
Ndio, kwa sababu mimi sio mwana Midoshi but kwa sasa hivi natumika na SSB. Kwenye timu ya SSB nimetumika tangia kitambo, tangia naanza mziki, lakini kwa sababu nilikuwa naelewa na Blaza Diki, ilikuwa inasadikika kwa mimi ni mwana Midoshi. So lakini kwa sasa hivi mimi ni mwana SSB.
Ina maana hiyo SSB na Midoshi ni timu moja?
Hapana, lakini ni familia, lakini sio timu moja.
Mwekezaji ni mmoja?
Hapana.
Sasa inakuwaje mpaka kusema kwamba eti wewe ni msanii wa Midoshi na sio msanii wa wewe ni msanii wa SSB, wewe sio msanii wa Midoshi?
Na tuseme hivi, mimi nimekwambia toka nianze nani kwenye kazi yangu. So nilikuwa natumika na SSB. Lakini kusema ile nilikuwa nalelewa na Blaza Diki kwenye mziki, ni ilikuwa inatakiwa tu niitwe mwana Midoshi. So lakini nilikuwa natumika na SSB. Yes.
Labda sasa tatizo imekuwa ni nini hasa utoke, yani tu usitamani kujulikana kama mwanamidoshi, kwa sababu mwanamidoshi tuseme ndo ilikuingiza mjini na ikafanya jina lako liende viral sana. Kwa nini ukaamua kutoka nani Midoshi ukaja SSB?
Sijakwambia nilitoka Midoshi nikaja SSB. Nimekwambia toka nianze mziki nipo SSB.
Kidogo ulikuwa unakula sana mpaka kujulikana kutokana na Midoshi.
Hata SSB kwa ukubwa sana ndo amesaidia na wenyewe, yes. Kwa sababu ni timu ambayo inanilea. Yeah.
Hem, tuambie chochote kwanza kuhusiana na hizi video zako zote ambazo zimetoka hapa katikati.
Kuhusu nini?
Yaani tuambie chochote kuhusiana na hizi video zako ambazo umezitoa hapa katikati na kuna audio nyingi ambazo ushazitoa. Hem, tuambie chochote.
Kuhusiana na kazi ambazo zinataka kutoka au
ambazo zimeshatoka.
Ambazo zishatoka zipo hewani. So kwa sasa hivi namshukuru Mungu kazi zinaenda. Yep, hata kama sio sana kivile lakini namshukuru Mungu kwa hatua ambayo nimeifikia.
Pengine hujanielewa, natamani nielewe. Yaani natamani utuhadisie katika hizi harakati zote za nyimbo zako ambazo ulikuwa unazitoa wewe. Maana mara nyingi ulikuwa unaonekana na Diki. Ndio maana nasema tuambie chochote sasa kuhusiana na hizi video zako. Vipi Diki alikuwa anahusika katika hili au kuna namna tu ilikuwa ni kukufunika ili mradi ionekane kwamba yeye ndo amesimamia?
Diki Lili amekaa kama nimeshakwambia amekaa kama mzazi kwenye nani. Kwa sio kwamba eti kufunika sijui nini, hapana. Hiyo yenyewe ni inbox lakini hivyo anavyowaza sio hivyo.
Kwa hiyo tuseme watu wasijiwekezi kwamba eti wewe uliwahi kuwa msanii wa Diki, uliwahi kuwa.
Yes, niliwahi kuwa msanii wa Diki. Yes, lakini nilikuwa natumika na SSB, unielewe lakini hapo, yes.
Natamani sasa tuvitenganishe. Unajua tukivitenganisha ndo kidogo maswali yanakuwa sio mengi sana.
Kwa sasa hivi mimi sio mwana Midoshi tena, lakini Midoshi ni familia. So hamna haja tena ya kuliongelea sana. Yes.
Kwa hiyo ikitokea kwamba eti kuna ile swala la kusema kwamba eti Diki tumtegemee kwenye location yako, hilo swala tulisahau.
Nishakwambia kwa sasa hivi Midoshi ni familia na inawezekana hata kesho. But sinaona hata hii ngoma ya mimi na Dick Lili Chaji imetoka mimi nikiwa somo na Midoshi. So lakini ndiyo tunashirikiana kwenye kazi kawaida. Yes.
Lakini alikuwa anahusika pia kwenye kufanya kazi yako ende mbele.
Yeah, ni must ya iwe hivyo.
Sasa ilikuwaje? Yaani ndio watu hapa kitu kinachanganya. Kumbe Diki anatuficha mambo mengi afu tunajua ulitambulishwa kama mwanamidoshi au tuseme kama sio mwanamidoshi utambulishwa kwenye timu ya nini? Ya Diki. Sasa ilikuwaje mpaka leo hii unakuja kusema kwa nini kwenye conference, kipindi kile cha conference hujaongelea hilo swala?
Yaani hapo ilikuwa natakiwa unielewe wewe kama wewe. So nimekwambia mimi toka nianze mziki natumika na ACCB. Natumika na ACCB, mimi ni mwana ACCB. Midoshi nilikuwa nakaa kama familia na nilikuwa ni msanii, nilikuwa nasadikika kama mwana Midoshi, lakini nilikuwa hakuna mtu ambaye anaweza hakuna mtu mmoja anaweza akatumikia miungu miwili. But ilikuwa tu kwa sababu ni Dika ameamua tu kunisimamia iwe hivyo, ionekane hivyo.
Kwa hiyo na maana sasa hivi hakusimamii?
Hapana.
Labda kuna chengine akisikia kwamba "Sasa mwanangu mbona amenitema?" Una akijisikia vibaya kuhusiana na hilo, unaweza kumwambia kitu gani?
Blaza Diki. Blaza Diki siwezi kumtema. Tuseme unajua pale kwa Blaza Diki ni sehemu ambapo kuna mandhari nzuri. Naweza nikasema ngoja niende kwa Blaza kumsalimia. Nikaenda tukakaa tukapiga story kwenye simu, tuna chat, tunapiga story, Stasha utakuja kuniona lini, nini, vitu kama hivyo. Yaani tumeishi kama familia tu.
Okay. Kuna yule mwenzako pia yule. Yuko wapi?
Yupo.
Yeye amebaki kule au?
Eh, ni mwana Midoshi yule.
Mwana Midoshi. Ni mwana Midoshi yeye.
Ndio.
Mbona siku ile mlikuwa wote?
Eh, mimi kila muda nipo naye. Sishakwambia kwa sasa hivi ni familia tu kama zamani. Yes.
Kwa kuna namna unaweza ukatoka hapo kaenda kumtembelea kama rafiki au kumtembelea kama tuseme kama tuzungumzie kama mwanamuziki mwenzako.
Ndio, hata sasa hivi nataka niende kumuona.
Umeona? Kwa hiyo tunaenda.
Eh, tunaenda.
Okay, labda kuna wanaokutazama pale unaweza kuambia kitu gani kuhusiana na safari yako ya muziki mpaka dakika hii?
Cha kwanza nitoe shukrani kwanza kwa sababu wamenishika mkono sana na nimegundua kwenye kazi zangu sipo mwenyewe. So ambao wanatazama kazi zangu waendelee tu kunitazama, waendelee kunipa macho na sikio, waendelee kunisupport. Yes.
Sasa hivi track zipo ngapi kwenye box?
Nyingi tu. Yes.
Kuna kale kajina Kadiki kale ambako mara nyingi kanahusika kwenye studio yake. Tutakuwa tunakasikia kwenye nyimbo zako hizi.
Kaka, logo ya studio yake. Ndio inawezekana.
Ndio inawezekana.
Yes.
Sio sana.
Ah, inawezekana hata kesho unaweza kusikia ngoma yangu nimetengeneza kwa Blaza. Lakini producer wangu mimi ni Just on the Track kutoka kitambo sana.
Kwa hakika upo mpaka unabaki. Bana, huyu hapa ni Mama Stasha. Mama Stasha moja kati ya madada ambao wanafanya vizuri kwenye muziki huko. Kama ninavyokuambia kwenye box tunazo za kutosha.
Nini?
Kwenye box track zipo za kutosha.
Zipo.
Kwa hiyo lakini mwaka huu hujaanza nayo.
Hapana.
Mpaka lini wakutegemea lini?
Yaani hivi hivi soni tu.
Bana, kama nilivyokuambia bana, nilikuwa na Stasha hapa. Kwa hiyo Stasha, sijui tuwekeje maudambu udambu huko mbele, inakuwa ni kwa ajili yako. Kama nilivyokuambia naitwa Alex Ali 29. Nimeshabadilisha kodi 26. Nyuma kamera ndio na kabisa Mtumbadi bana. Make sure umesubscribe, umelike na kucomment kwa Mastaz TV. Mimi niseme shukrani sana kwako.